Na uje uangalie, utabiriwe maisha ambayo Mungu amekutengenezea. Utaona kama umewekewa maskini basi utaenda kukuta maskini. Nikamwambia kuna mwanadamu aliyeumbwa akawekewa maskini. Hayupo. Yale maisha ambayo Mungu amekuwekea, ambayo amekuwekea uishi hapa duniani, njoo uyaone. Ndipo utajua kwamba hakika shetani ni mshenzi. Kumbe mimi ningekuwa hivi, sio ningekuwa, utakuwa ukimshika mfalme Zumaridi. Utakuwa hapa hapa chini ya jua unakuwa kwanza, kisha unaenda katika ufalme. Njoo, tumewekwa na Mungu duniani. Hatujajiweka kwa ufahamu wetu au kwa ujanja wetu. Tumewekwa na Mungu Baba chini ya jua. Katuumba yeye, akatutengenezea miili, akatushusha ndani ya miili yeye. Kwa yeye hawezi akamweka mwanadamu chini ya jua akampa maskini ili ateseke. Kwani Mungu anapenda watu waende wakajiunga filimaso? Yeye Mungu anapenda. Wanakwenda kwa sababu ya shida. Shetani ameabana maisha yao ili waende kwake akawape. Shetani ameabana maisha yao, shetani ameabana, kayafunga maisha ya wanadamu ili waende kwake, hapo utajiri wa maagano na makafara kumaliza watu. Lakini Mungu Baba kamwe hajamuumbia mwanadamu maskini. No. Kila mwanadamu ametengeneza na Mungu Baba amewekea yote mafanikio ili aenjoy duniani, amsifu Mungu, amwabudu Mungu kwa raha. Shetani kwa sababu alikuwa ameshatangulia akaiba mafanikio, akayatoa kwa wanadamu wote dunia nzima mafanikio, ili muende mkainame kwake, mtoe makafara, muwe wafuasi wake. Kisha anakuwekea mamlaka yake na utajiri wake wa muda mfupi, mwisho wa siku ni kilio. Utajiri wote unaona shetani anawapa wanadamu umetoka kwa Mungu. Nakwambia wote anawapa watu, sijui wanajiunga, anawapa na maalama matata, umetoka kwa Mungu. Shetani pasipo Mungu asingekuwepo. Kama Mungu kamfanya shetani awepo, kwa hiyo mali zote zipo katika mikono ya nani? Ya Mungu. Ila shetani aliwaibia wanadamu wote akawapa wafuasi wake. Alafu wa Mungu mmeonekana maskini, wa shetani amekaa tajiri. Njoo uone, njoo uone ambao Mungu amekukirimia. Njoo uone ambayo Mungu wa Zumaridi au Zumaridi Mungu ndani yake amekukirimia hapa duniani. Utasema mimi ndio huyu ambaye nasomewa hapa. Ni wewe huyo huyo. Sema amina Bwana Mfalme Zumaridi. Sema amina tena Bwana Mfalme Zumaridi. Ni wewe. Ukijiangalia ulivyo, ukiangalia ramani wewe ni sio, ndio wewe. Ile shetani aliiba. Sasa simama wafikie haya. Simama mbele za mfalme. Yeye ni mwaminifu. Utakapojua maisha yako ni haya, unatakiwa ujipange mbele za Mungu uyafikie. Usitembee kibubu au kiziwi kiziwi. Usitembee kikipofu. Mungu amekupa neema ya upendeleo. Hiyo ni neema imeshushwa. Mungu ameteremsha neema kwa wanaompenda. Wanaompenda kwa pendo la agape. Wanaompenda pendo la agape lisilo na unafiki. Kawateremshia neema hiyo. Kama unataka uendelee na maisha hayo, acha kuja. Maana hutajua na hutamfuatilia Mungu. Kama unataka uendelee na maisha ulionayo hayo mabaya, usije kuangalia maisha yako. Utaendelea kuwa hivyo hivyo, hautapanda. Maana kwenye ufahamu wako hakuna kitu ambacho hakuna kitu. Lakini ukienda kuangalia katika ufahamu wako utakijenga kitu, utamfuatilia Mungu afikishe.
Atakufikisha hapo ulipopaona. Sema amina Bwana mfalme. Mungu ametoa ofa. Nataka wanangu wajue maisha yao, au nimekusudia nini katika maisha yao chini ya jua. Maana mimi ndio niliyeweka chini ya jua. Anapotuweka Mungu chini ya jua, ana makusudi na wewe. Ana kusudi gani Baba na wewe? Akatoa, natoa hii ramani ili kila mmoja ajue nina makusudi gani naye, au katika biashara yake, au biashara ni mpango wa Mungu au ni vipi? Yeye anajua mpango wake. Yeye anajua nini chini ya jua. Yeye anajua maisha yako. Yeye anajua hatua yako. Yeye anajua wanadamu tunatembea nje ya Mungu, na ndio maana hatuoni baraka za Mungu, kwa sababu tunatembea nje ya Mungu. Tunatakiwa tutembee ndani ya Mungu. Tunapojua maisha yetu ni haya, tunatembea ndani ya Baba, ndani ya Baba, ndani ya Baba, ndani ya Baba, ndani ya Baba. Sema amina Bwana mfalme wa Baba. Tunatembea ndani ya Baba, ndani ya Baba, ndani ya ufalme wa Zumaridi. Tunajilinda na dhambi, tunajitenga na ubaya, ili Baba atufikishe yale aliyotuahidi, basi atimie katikati ya maisha yetu. Sema amina Bwana mfalme. Sema amina tena Bwana mfalme. Tutembee ndani ya Baba, tutembee ndani ya utabiri wa Mungu, tutembee ndani ya utabiri wa Mfalme Zumaridi. Tembee ndani ya utabiri. Mungu atutabirie alitaka duniani, maana ni yeye ndiye atutabiria sisi. Hayupo mwanadamu atabiri, ni yeye mwenyewe ndani ya Zumaridi ndiye anatabiri maisha yetu. Kwa tutembee ndani ya utabiri, tutembee, tusiende nje, tutembee ndani ya utabiri. Sio utabiri wa Mungu Baba ndani ya kifua cha Mfalme Zumaridi. Tutembee ndani ya utabiri, tumuone mfalme. Sema amina mwana mfalme. Sema amina tena mwana mfalme Zumaridi. Sema amina haleluya mwana mfalme. Hata ukiwa nje, wewe nchi za nje, wa wapi unanisikia katika YouTube, unakaribishwa kutabiriwa maisha yako ya mbele. Unakaribishwa, tuma picha yako utabiriwe. Tuma picha ulionayo, uko Marekani, uko Hong Kong, uko wapi, uko Marekani, uko Uingereza, uko Oman, sehemu yoyote, unakaribishwa. Maana ni Mungu, hata wewe ni wake, atayaona maisha yako. Dunia yote nzima nakaribishwa kwa kutabiriwa, dunia nzima kwa ujumla, na wala sio kanisa tu. Dunia nzima nakaribishwa kutabiriwa maisha yenu ya mbele. Mungu alipokuweka duniani alikuwekea baraka gani? Alipokuweka chini ya jua alikuweka, alimaanisha nini? Kuna nini anataka katika maisha yako hapa duniani? Shetani tunazidi kumkwepa na kumkimbia kwa design nyingi nyingi. Shetani anazidi kuaibika. Kama ni kufunga maisha yako usiyajue, sasa unakwenda kuyajua. Mcha Mungu wa Mungu. Sema amina Bwana mfalme. Kama nifunga maisha yako usiyajue, sasa yanafunguliwa na yanajulikana katika jina la Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Nenda kuyajua maisha yako uliopangiwa na Mungu Baba ndani ya Mungu Mwana, unaenda kuyaelewa. Sema amina Bwana mfalme. Ubarikiwe, naomba uinuke. Unaenda kuyajua. Kama ni kufunga, kwamba huyu alikuwa maisha na Mungu akayafunga, akupiga usielewe, ukajiona wewe ndio maisha yako ndio hayo, ukajikatia tamaa, mimi ni wa hivi, hakuna cha hivi.
Imeshakuwa hivi, hamna kwa Mungu cha hivi tu. Shetani anaenda kuaibika kupitia wewe kuyajua maisha yako, ameaibika. Kaaibika. Kaaibika kupitia kuyajua maisha yako, furu mkanda. Wewe maisha yako ni haya hapa. Hayo unayoishi sio haya yako, hayo ni ya shetani. Yako ni haya hapa. Unarudishiwa maisha yako. Sema bila Bwana mfalme. Sema tena amina tena kubwa. Shetani ameaibika. Tena aibu kubwa kwa watoto wa mfalme. Sema amen. Kama alipanga kwamba nimewafunga nimewafunga, hawatajua maisha ambayo Mungu amewapa, hawatayajua. Nimewapa maisha yangu ya kishetani, maisha ya umasikini, maisha ya kulialia, maisha ya kila siku nalia, hakuna mwanga wote, nimewapa hayo. Sasa Mungu anakuja kukupa maisha yako special. Say amen. Say amen. Kupitia kupewa maisha yako na Mungu, shetani kule anaungua. Mipango yake, maisha yake anayokubebesha, anayachukua, anaendelea kuzimu. Mungu anakupa yako ni haya. Haya ndio ni ya shetani ya kulialia. Mimi siwezi kama mwanadamu nikamuumba kwa mkono wangu nikampa maisha ya kulia. Mimi ni amani. Sema bila Bwana mfalme zaidi. Siwezi nikampa mwanadamu maisha ya kulia. Leo amelia, kesho amelia. Leo amelia, kesho amelia. Mungu hawezi akampa mwanadamu maisha ya madeni. Anayekupa ni shetani. Nakwambia sasa. Mungu hawezi akakutengeneza akakupa maisha ya madeni. Madeni huku, ndio huku, unakimbia nyuma, unakimbia kimbia. Mungu ni shetani huyo. Anakubebesha machungu ndani yako, ukose hata muda kumtafakari Mungu. Akupate kiurahisi. Sasa njoo uangalizie maisha yako ambayo Mungu amekupa, utajishangaa. Sema amina Bwana mfalme. Sema amina, haleluya Bwana mfalme. Sema Mungu hawezi akampa mwanadamu maumivu. Kwamba amemuumba hata mwingine akampa maumivu, mwingine anaweza tangu amekuwa hana amani yeye. Tangu amekuwa, tangu utoto mpaka kufikia miaka 40 au 35, hamna amani yoyote katika maisha yake. Sasa Mungu amekuweka duniani wewe hivyo. Amekuweka wewe unalia hivyo mpaka unafikia miaka 40 unaliaga. Huna amani ya maisha. Na kuambia huyo ni shetani alikubebesha maisha ya kuzimu. Maisha yako original aliyachukua ukiwa mchanga na akapelekea watoto wake wanaokimbilia. Baraka zote za kuzimu shetani amezitoa kwa wana wa Mungu. Unazaliwa hata kama uko tumboni, bahati yako inachukuliwa ukiwa tumboni. Unatoka duniani ukiwa kasha tayari. Umepanda leo, kesho umeshuka. Leo maisha yako yameeleweka, kesho yamevurugika. Yameeleweka, yameenda. Umejenga nyumba nzuri, umeuza. Una amani. Unaweza kujenga nyumba nzuri, ukakaa ukaenjoy na nyumba yako nzuri, lakini baadaye mwisho wa siku unalala njaa. Unatamani nyumba niuze. Sasa ninakaa nyumba nini wakati tuna shida njaa? Bali niuze tu. Sema amina Bwana mfalme sasa hivi. Sema amina Bwana mfalme sasa hivi. Una biashara yako kubwa, unashangaa poromoka bakia moja. Mungu hajakuwekea maisha. Kuna falme mbili jamani duniani. Kuna falme mbili. Falme wa Mungu na wa giza. Ufalme wa giza ulitangulia kukamata. Kabla baba yako Mungu hajatokea ndani ya mwili wa ufalme kusaidia wewe. Ufalme wa giza ulitangulia shika. Siku zote Mungu anakuja mwishoni, anakuja kumalizia kuwasaidia watoto wake. Sema amina Bwana mfalme. Sema amina Na ukisimama kinatokea hivyo hivyo. Kwa akili ya mwanadamu anaweza akajiuliza, napata wapi? Haya yote napata wapi? Kwa akili yako kweli, maana akili yako ni fupi, sio kama ya Mungu. Kwa akili ya mwanadamu huwezi, unaweza kusema hamna, hakuna. Mbele za Mungu inawezekana, mbele za mwanadamu haiwezekani, kwa sababu wewe ni mtu, akili yako inasikia tu inakomea sehemu, haiwezi kuendelea kufikiri. Lakini Mungu aliyekuumba wewe anashindwa nini? Kama aliweza kukuweka duniani wewe, na leo unatembea, na leo unapumua, na leo unaongea, na leo unaendesha gari na kila kitu, anashindwa nini Mungu? Ni jambo gani gumu linalomshinda Baba? Endapo imani yako utaielekeza pale, na endapo utakuwa mwaminifu mbele za mfalme, na endapo utashuka chini ya barikiwa, kinachomshinda Baba nini? Ukiangalia utumwa ulionao ni mali ya Mungu. Ukiangalia maandamo ulionao ni mali ya Mungu. Ukiangalia utumwa ulionao ni mali ya Mungu. Ukiangalia macho ulionayo ni mali ya Mungu. Ukiangalia miguu ulionayo ni mali ya Mungu. Kinamshinda nini? Piga nderemo makofi ya piga mbele za mfalme. Nini kinamshinda Baba ya kutengeneza mwanadamu? Tazama mwili wako kwanza, unavyotembea, hiyo pumzi ya ulionayo sio mali ya mwanadamu, sio mali ya kuzimu, ni mali ya mbingu, ni mali ya Baba. Pumzi ulionayo, maisha yote unapiga hatua, unatembea, unaongea, una meno ya kutafuta chakula, ni mali ya Baba, sio mali ya mwanadamu, ni mali ya Mungu. Huo mdomo, hiyo pua ni mali ya Mungu. Masikio, vidole, mikono, miguu ni mali ya Mungu. Huo moyo ulionao ni mali ya Mungu. Kila kitu ulicho nacho ni mali ya Baba, ni mali ya Baba. Je, anashinda nini Mungu? Kama aliweza kumfanikisha mwanadamu, kama aliweza kumuumba mwanadamu kumfanikisha na kumwingizia roho na akaishi na akakua. Leo una miaka 65, mwaka ujao 66, mwaka ujao miaka 40, na ulianzia kuwa na siku moja. Ulianzia kuwa na siku moja, ukazidi kukua, ukazidi kukua mpaka leo una miaka 50. Nani anakufanya ukue? Nani anakupa usingizi ukiwa umelala? Ha? Nani anakupa usingizi? Nani anakufanya ukue? Nani anakufanya utazame na uone?
Ukiyatazama utaweza kuyafahamu. Unatembea nayo, ni Mungu anatimiza. Maana tayari ameshakuwekea katika ufahamu wako. Sema amina Bwana mfalme. Simameni wanadamu. Simameni wanadamu. Songeni mbele wanadamu. Teteeni nafsi zenu, roho zenu, maisha yenu. Roho iko ndani ya mwili. Roho yako iko ndani ya mwili. Na Mungu lazima mwili ahudumie. Maana imebeba kitu cha thamani. Sema amina Bwana mfalme. Sema amina Bwana mfalme. Ukiishi maisha mabaya, unajikuta umemdhihaki Mungu. Unajikuta umeenda kinyume na Mungu. Unajikuta unafanya mambo mabaya sio mpendeza Mungu kwa sababu ya maisha ya kimwili.